Serikali sasa inapanga kubadilisha mfumo wa malezi ya watoto yatima kutoka kwa mfumo wa taasisi na kuanzisha mfumo wa ulezi wa watoto kifamilia, yaani foster care, ifikapo miaka mwaka 2030. Hatua hii mpya inalenga kuweka watoto yatima katika mazingira ya kifamilia badala ya kuwapeleka kwenye vituo vya watoto yatima. Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Idara ya Ulinzi wa Jamii, Joseph Motari, Katibu wa Huduma za Watoto Shem Nyakutu alisisitiza faida za kuwaweka watoto katika mazingira ya familia kama njia endelevu badala ya vituo vya watoto yatima.
We are transitioning. The Children's Act has given us 10 years, 2 years are already over, and we want to transition children from these orphanages to families and communities. You don't have to buy a child. We have a very bad behavior where somebody sells a human being, yet slave trade ended long time ago. We are telling Kenyans, hakuna kununua mtoto, hakuna kuuza mtoto. Mtoto tuko nao, tuko na watoto, na ni jukumu letu sisi kama Wakenya kuweza kuchukua watoto na kuwapea malezi bora.